Mimi nataka hiki, nataka hiki. Why hii mimi naenda kualikwa na akaunti ya King? Nikakaa kwenye gari afu nikasema, niko hapa, let me go and support him. Nataka nimuonyeshe kwamba vyovyote anavyofanya mi bado nitamsupport.
Esha alitaka kupostiwa sasa.
No, si kupostiwa. Mimi issue yangu si kupostiwa, lakini ule ukaribu na the way mtu unajitoa, unajua kuna kahali fulani hivi afu ukitegemea, unajua sisi watoto wa kike ni watu ambao kitu kidogo tu unaona umeonewa. Umenielewa? Tofauti na wewe hata asipokuposti hapo, lakini ile kitendo cha kusema, sister, Esha vipi? Uko wapi? Basi mimi mwenzio kesho Serena sijui vipi. Wallahi lazima mimi nilikuwa sijui issue. Mimi najua ni Jumamosi. Mke wake ndo akaniambia ni kesho na yeye na lazima uende. So nipo kinyonge.
Okay, licha hilo ambalo limekukata, je, ni surprise ipi ambayo alikufanyia kubwa ukaifurahia mpaka sasa ni inakaa kwenye kumbukumbu zako kila ukiamka unasema yes, ala alifanyia kitu fulani kizuri?
Hakuna. Hakuna, Ali hajawahi kunifanyia surprise yoyote.
Real?
Yes.
Okay. Basi nashukuru kwa timu yako dada Esha.
Okay, Esha, kwa kumalizia kidogo, wewe uko karibu sana na Amina mke wa Alikiba.
Asante.
By the way, hongereni wewe na Amina ni wajasiriamali.
Asante.
Kipi ambacho haswa kimekuvuta leo kuwepo hapa kwenye listening party ya Alikiba?
Ni upendo wangu kwake basi.
Hicho tu.
Yes.
Umebahatika kusikiliza track list ya hii album?
No.
Kabisa.
No.
Labda unadhani na unategemea kitu gani kutoka kwenye album ya Alikiba?
Obviously when it comes kwa Alikiba mimi huwa nategemea kitu kizuri. Yeah, unajua unapomkubali mtu huonagi kama anakosea. Muda wote unaona anapatia. So for me I'm ready. Yeah.
Tukimwona Esha labda anaweza kumzungumziaje Alikiba kwa ujumla?
Ni mtu ambaye ni ngumu kuishi naye. Inahitaji nguvu ya ziada sana kuishi na Ali na ndio maana tupo. Sema ni inabidi uvumilie. Yeah, but when it comes kwenye kazi zake ni mtu ambaye kwa mimi ninavyomuona anafanya kazi kwa mood. Yeah, yani sio kwamba nyie mashabiki mnavyotaka Ali afanye kazi ndo atafanya, no. Mimi nahisi kama yeye anafanya kazi kutokana na yeye mwenyewe anavyotaka. Na I think hiyo inakuwa ya kitofauti kidogo. Yeah. Ukizingatia hii ni kazi. Mbali na burudani hii ni kazi. So kwa yeye hataki kukaa muda mrefu sana. Unaelewa?
Kuwa nao Dodoma, lakini ukaamua kufunga.
Ndio.
Lakini pia kuna watu wameendelea kutumia jina la Esha na wanafanya biashara maeneo ya Dodoma.
Tena wanafanya biashara vibaya.
Yeah, tena vibaya, watu wanakuja wana complain chakula cha Esha kibaya, japokuwa umekuwa ukitoa kwamba sio pangu, nimeshaondoka. Hatua gani ya kisheria mpaka sasa hivi umeichukua kwa wale ambao wanaendelea kutumia jina lako na sehemu ambayo ulikuwa ukiifanyia biashara?
Kiukweli najaribu kuwasiliana na mwenzangu kule lakini hanipi feedback yoyote na najikuta na mambo mengi. So nilichokipanga ni mimi mwenyewe nitaamua nifanye nini, lakini hiyo kitu kiukweli inanikwaza kwa sababu sijisifii, ila sinaga comment ya kwamba mimi chakula changu ni kibaya. So hiyo inanikwaza.
Kwa nini uliamua kufunga biashara Dodoma na ukaamua kuendelea zako na Dar es Salaam?
Unajua wateja mpo kama watoto. Sorry to say, simaanishi hivyo. Lakini yani mpo ile mtu anakupigia simu, hey, hello, uko Dar, uko ofisini, nakuja basi kula. Kwa hiyo hello, uko Dar? Niko Dodoma, siji. Kwa hiyo na Dodoma ikawa inanikuta hiyo. Yaani nikiwepo watu wanakuja, nikiwa sipo watu hawaji. So ikafikia kipindi sasa najikuta hata nikiwa sehemu nashindwa kuandika location kwamba niko wapi. Halafu pia kingine kilichonifanya nikafunga ni kwa sababu mimi wakati naingia kwenye Huba sikujua kama watanipa mkataba. Kwa hiyo nikapata mkataba wa Huba, kwa ikawa ni ngumu mimi kujigawa. Leo nijigawe, natakiwa Azam kuingiza sauti, mara natakiwa nishuti Huba, huku na Dar es Salaam mapishi, huku na ofisi Dar, na ofisi Dodoma, na saluni. Sasa nikajikuta mimi mtu mmoja, bado kuna watoto. Najikuta mbona nabanwa, alafu Dar es Salaam ndio kitovu. Umeelewa? So nika decide tu acha tu nibakie Dar.
Ina maana kwamba hakuna tena matarajio ya wewe kuendelea kuexpand mikoa mingine kama ambavyo uliahidi hapo awali?
To be honest, mimi nikwambie ukweli, hata upike uwe na wapishi wazuri mikoani, lakini kama hawaji wakakuona mwenyewe. Sidhani hata mimi kama leo hii ningesema natuma mwakilishi wangu mngejazana hivi kunifanyia interview. Msingefanya. So kwa hiyo yani kwenye chakula na kwenye iko hivyo hivyo. Wanakutaka wewe mwenyewe.